Upande wa manyumba. Nani anakuwa?
Wewe kwanza huna mshahara.
Hii finance bill itapita 3% au 2500. Nyinyi muendelee kupinga, lakini hata mkipinga mtakatwa.
Sasa mimi nasikia kuna watu wanakuja wanawaambia hapana, msikubali hii mambo ya mortgage.
Shut up, bro, shut up, bro.
Ule ako na mshahara anakuja kukuambia ati upinge.
Huyo.
Ingia upande wa manyumba. Nani anakuwa? Nani anakuwa?
Wewe kwanza huna mshahara.
Yesu!
What do you say? Huna mshahara.
No, they where God keep you abeg.
Wanapiga kelele, lakini Your Excellency usijali, hii maneno ni very simple. Hii kelele yote itafika mwisho.
Tuko na sauti ya kuongea, si ndio? Yeah. Wakenya wakiumia lazima tuongee bwana.
Bas. Allah. Allah.
Imefika mahali baada ya kupiga kula tumetengwa. Wale walikuwa hustlers are now non-shareholders.
Nini Mungu unatupatia punishment?
Wale ambao walikuwa mama mboga are non-shareholders.
Is this true?
Yes, of course. No, it's
Allah.
Wale ambao wanaumia kwa sababu ya kodi na bei ya maisha are non-shareholders. Sisi kama wanaazimio tuunde nchi yetu, iwe na bendera yetu, iwe na our coat of arms, iwe na katiba yetu, tuchukue ushuru wetu.
God have mercy upon us. Very interesting.
Na tuwe na mabalozi wetu na rais wetu.
Ati Kenya igawe mara mbili. Kenya gani? Hii ya William Ruto. Is it possible?